Wahisani kumsaidia kwa masomo ya wanawe ambao wamekwama nyumbani.
Hivi ndivyo hali ilivyo nyumbani mwa Catherine Mwikali ambaye anakabiliwa na changamoto za umaskini. Uchungu wa mama kushindwa kuwatunza watoto wake unadhihirika machoni pake. Mama huyu wa watoto wanane ambaye kwa sasa anaishi katika eneo la Gachagi katika kaunti ya Kitui anasema kuwa alifukuzwa na jamaa wa mumewe na kumwacha kuwalea watoto wao wakiwa wachanga, pesa ambazo si rahisi kupata kwani yeye pekee ndiye anayesimamia bili zote.
Mahali tu nilikuwa naishi kwa mzee, lakini ameanga kawachwa bila, na wazazi wakanifukuza, hata hawakutaka tumzike. Mzazi yangu ni mmoja mwenye tu mzazi ya mwanamke amekufa, wa mwanaume ndio wako, lakini ni mzee hawezi, hata nikimwelezea hii masita hawezi toboa.
Ndoto aliyonayo Mwikali ni kupata kituo cha kazi kinachoweza kudumu kwa ajili ya ustawi wa watoto wake ambao hawawezi kuhudhuria shule kama watoto wengine.
Mimi napelekanga watoto shule, wanafukuzwa. Wakifukuzwa tunakuja tunaenda, kila mtu anaenda mahali anaenda, naenda analokota supa, analokota mahindi, analokota sikilembo. Tunakuja tunakutana, tunauza, tunapata pesa ya kukula na kulipa nyumba, na ile ingine ikibakia 200 tunapeleka shule, ikikosekana tunavumilia tu.
Kaa kunaweza kuwa na mtu anaweza kuwa tu na kazi, asaidie mamangu ampee kazi, mamangu ndivyo apate pesa za kutulipia school fees na tupate ya kukula na ya kulipa nyumba.
Haya yanajiri mwaka mmoja baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kutangaza malipo ya shilingi bilioni 16.2 kwa shule za msingi nchini Kenya ambayo yalitarajiwa kuwaweka wanafunzi wote wa shule ya msingi shuleni.
All this noise of school fees, I want you people to forget about it. Because by the constitution, primary school is compulsory and a must. And government pays for it. So I don't know what school fees people are talking about as far as primary school is concerned.
Mwikali sasa anatoa wito kwa wahisani na serikali kwa ujumla kumsaidia kwa kumuinua kiuchumi ili aweze kukimu mahitaji ya wanawe. Ano Dida, runinga ya KU, Nairobi.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya taarifa yake Arnold.